Mchezoni.
Ndio maana wazungu wamepanga mechi ya awali na mechi ya marudio. Mimi nawaambia kama mnakubali muje kwenye mechi ya marudio. Sawa? Hata kama naweza jiuzuru kesho. Lakini nawaambia Vital'O itamtoa Yanga.
Kwa hii ni message kwa Gamondi.
Lakini cha mwisho, Yanga mchezo nimeonyesha leo wanamshinda Simba football. Kwa hiyo samahani kwa nilisema kama Simba iko na hali ndogo, wako na wachezaji wazuri.
Simba.
Ni vizuri kukubali kitu.
Kwa Yanga ni bora kuliko Simba umekiri.
Hivi mimi napenda nijionee na macho.
Oh, kwa
Sawa?
wakati unaongea ni kama vile ulikuwa umeteleza tu.
Sikuteleza, wewe ndo nasema kijana, wewe uko mfano wa Yanga. Sasa mwanahabari, muwe wa fans wa football, hapana wa timu. Sawa? Chenasema mechi ya marudio TV3 na kuomba uje pale mtani oji. Timu ya Young Africans haitafunga ile mechi.
Kwa hiyo zoezi la kujiuzuru umelihairisha kwa sasa.
Mimi nakwambia kujiuzulu, kamati yangu imekataa. Lakini siku ya kwanza mimi nitatoa uamuzi. Bado walisema wananihitaji. Siku ya kwanza sema nataka information au niitage media moja.
Au mechi ya mwisho.
Niwaite nyie wote au niite media moja?
Wote.
Sawa. Mimi nitawasiliana na nyie, okay? Baada ya press conference ya timu ya Vital'O mtajua kama nilijiuzuru. Kwanza mwezi masiku narudi nyumbani.
Lakini hauoni kama ni uamuzi mzito kusema utajiuzuru endapo utafungwa na Yanga?
Mimi acha naenda nyumbani afu narudia kwenye mechi ya marudio.
Unaenda kufanyaje sasa?
Hapana, chenye naenda kufanya ni private. Lakini nakwambia mimi jinsi niliona timu yangu kwanza. Mumeona jinsi wamecheza.
Ndio.
Nina swali moja nitaka niwaulize wanahabari.
Ndio.
Wamecheza vizuri au wamecheza vibaya? Vital'O. Jinsi mmeona kwa level mnaipa Vital'O.
Cheza vizuri.
Wamecheza. Mnakubali kama walicheza vizuri?
Cheza vizuri.
Uliona kama Yanga imeprepare hii match kama mechi ya ligi ya South Africa?
Maiki chini kidogo basi.
Sawa. Kuna mtu yuko na swali?
Quality ndio imekuwa changamoto.
Naenda. Joto. Palikuwa joto. Haingekuwa joto. Ndio maana nakwambia makosa tutakosoa. Sawa? Na hongera sana na mnyie kwa kazi yenu nzuri wanahabari, mnasaidia.